Leo ni maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani. Chama cha Wanahabari Wanawake Tanzania TAMWA kinalazimika kutupia jicho lake kwenye usalama wa wanahabari wanawake katika vyumba vya habari nchini Tanzania. Ulazima huo umekuja baada ya kuwepo kwa mwendelezo wa matukio, ushahidi na ripoti za kitafiti zinaonyesha kuwa wanahabari wanawake sio tu Tanzania bado wanapitia unyanyasaji wa kingono katika vyumba vya habari. Maadhimisho hayo ya Siku ya Wanawake Duniani mwaka huu yamebebwa na kauli mbiu isemayo Kizazi cha Haki na Usawa kwa Maendeleo Endelevu. Kauli hii inatupeleka zaidi katika kuweka usawa katika vyumba vya habari baada ya kubaini mdudu anaitafuna tasnia ya habari kimya kimya. Utafiti uliofanywa mwaka huu na asasi ya wanawake katika habari Afrika WIN ulibaini kuwa asilimia 41 ya wanawake wanahabari waliwahi kufanyiwa unyanyasaji wa kingono wakiwa katika maeneo yao ya kazi, ikiwa ni asilimia 4 tu ya wanahabari wanawake wanaopaza sauti zao pindi wanapofanyiwa ukatili huu. Wakati tukiadhimisha Siku ya Wanawake Duniani, TAMWA inahimiza wamiliki wa vyombo vya habari, watunga sera, serikali na wanahabari wote kwa ujumla kutupia jicho unyanyasaji na ukatili wa kingono unaofanywa ndani ya vyumba vya habari. Mkurugenzi mtendaji wa TAMWA Dr. Rose Reuben amesisitiza
Unyanyasaji wa kingono kwa wanahabari, iwe ndani au nje ya vyumba vya habari, una madhara makubwa katika vyombo vya habari, taaluma ya habari, aina ya habari zitakazoandikwa na hata katika maendeleo ya nchi yenyewe.
udhalilishaji wa kingono kwa wanahabari wanawake unachangia wanahabari wengi wa kike kukimbia tasnia, na hilo linasababisha kupoteza vipaji lukuki ambavyo vimekuzwa iwapo kusingekuwa na bughudha hiyo. Pia udhalilishaji wa kingono unashusha hadhi chombo cha habari, kwani wanahabari wanapotoa shutuma kuwa mhariri au kiongozi wa chombo cha habari kamdhalilisha kingono, basi ni dhahiri chombo hicho hutazamwa vibaya. Katika utafiti uliofanywa na TAMWA kwa kushirikiana na Mfuko wa Wanawake Tanzania WFT mwaka 2021 kuhusu hali ya rushwa ya ngono ndani ya vyumba vya habari ulibaini kuwa wanahabari wanawake wamewahi kukutana na udhalilishaji huo kimwili, kimaneno na hata baadhi walifukuzwa kazi. Dr. Rose amesema hata hivyo, changamoto kubwa tuliyoona TAMWA katika tafiti hizi ni ukimya.
Hata hivyo, changamoto kubwa tuliyoiona TAMWA katika tafiti hizo ni ukimya. Wanahabari wengi wanawake hawataki kusema pindi wanapodhalilishwa, hivyo wanaishi katika msongo wa maumivu, fedheha na wengine kuacha kabisa taaluma yao kwa sababu ya udhalilishaji wa aina hii. Kwetu sisi TAMWA, hili ni janga na ni muuaji wa kimya kimya wa utu wa mwanamke. Endapo lisipochukuliwa hatua, basi mabinti zetu vyuoni na wanataaluma katika uandishi watapoteza mwelekeo, hivyo tutapoteza vipaji na nguvu kazi.
Pia utafiti wa TAMWA ulibaini kuwa wanafunzi wengi wa tasnia ya habari wa vyuo vikuu wanaokwenda kujifunza kwa vitendo katika vyumba vya habari wamekutana na udhalilishaji huo na kujikuta wakikimbia tasnia hiyo mara tu wanapomaliza masomo yao.
Katika utafiti wa TAMWA tulibaini kuwa vyumba vingi vya habari havina sera ya jinsia wala sera za kupinga rushwa na unyanyasaji wa kingono, na vile vyenye sera hizi hazitumiki au hazijulikani na wanahabari au wafanyakazi wengine katika vyombo vya habari.
TAMWA inaviomba vyombo vya habari kuhakikisha vinaweka na kutekeleza sera ya jinsia ndani ya vyumba vya habari na sera ya kupinga unyanyasaji na rushwa ya ngono, na sera hizi zijulikane na wote ndani ya vyumba vya habari. Katika kuadhimisha Siku ya Wanawake Duniani mwaka huu, TAMWA inawaasa wanahabari kupaza sauti zao na kueleza bayana madhila wanaopitia katika kazi zao, ikiwemo udhalilishaji wa kingono.
Imetosha sasa wanahabari kuwa kipaza sauti cha kusemea matatizo wengine katika jamii, ili hali tatizo lao wamelinyamazia kimya. TAMWA tunasisitiza kuwa hiki ni kizazi cha haki na usawa wa maendeleo endelevu kama kauli mbiu ya mwaka huu isemavyo.